Kwa kiasi kikubwa wauguzi wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kulinda usalama wa mtoto anapozaliwa mpaka anapokabidhiwa kwa mama. Pamoja na kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiendelea kuboresha huduma za mama na mtoto katika vituo tofauti vya kutolea huduma za afya nchini, bado suala la maadili limepaswa kuwa jambo muhimu kwa wauguzi hao. Hayo yamejiri jijini Dodoma leo wakati Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe akiwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano maalum wa wauguzi wakuu viongozi wa mikoa, wilaya, lakini pia hospitali ya taifa na hospitali maalum pamoja na hospitali ya kanda.
Wauguzi nyie, asilimia kubwa sana ya huduma ya wagonjwa wetu inawategemea nyie. Nimesoma pepa moja inasema kwamba wauguzi, nurses are present from day one to the last day. Si kama hiyo mnaelewa maana yake? They are always available from day one to the last day. Maana yake ni nyie ndio wa kwanza mnampokea mtoto anazaliwa sisi, na ndio wa mwisho mnafanya last respect ya mtu. Hongereni sana manesi na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Kuanzia anapokelewa mtoto, atamwandaa kila kitu, atakabidhiwa. Najua wauguzi tunavyozungumzia ni kila mtu, nao sisi wanaume na sisi ni wauguzi. Lakini atampokea, atamwandaa, atamkabidhi kwa mama, atamuonyesha mpaka mama mtoto anyonyeshwe vipi. Lakini throughout mtoto anapokuwa ile under 5 yuko nesi ndio atakutana nao RCH, atatoa chanjo, atafanya nini. Lakini tutafikia tuko watu wazima, utaugua, utafanyaje, lakini mwisho wa siku utakutana nao. Nyie ni watu muhimu sana na nyie ndio jeshi kubwa sana, naomba mjipongeze. Kikubwa sana, taswira nzima ya afya katika nchi hii iko mikononi mwenu manesi. Wauguzi nyie ndio mnaoitoa taswira ya afya katika nchi, kwa sababu nyie ndio kwa muda mwingi sana mupo na wagonjwa. Kwa hiyo the way ambavyo tutabehave kwa kuangalia maadili yetu, tunatakiwa tufanye nini, ndio tunaielezea taswira nzuri ya afya katika nchi hii. Hili mnalifanya vizuri, wala sina shaka, lakini nina imani tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kama tunavyofanya leo, kwa sababu pamoja na changamoto zote, lakini bado watu wanapata huduma, na nyinyi mna changamoto zenu. Lakini nataka tutumie kikao hiki cha leo katika hizi siku 5 mlizoko hapa, tuweze kufanya tafakari na tathmini, tuweze kukitoka tukirudi kule maeneo yetu, tujue kwamba ni kitu gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko tunavyofanya sasa hivi, na hili linawezekana. Kuna swala zima ambalo nitawapa ushauri tuweze kuyazingatia kama moja ya hotuba yangu ya ufunguzi. La kwanza kabisa, ninaomba tuzingatie maadili. Na kwa upande wa wauguzi, sina shaka kila mwaka nyie mnakula kiapo chenu, na ndio nasema nyie ni watu muhimu sana. Sisi madaktari bwana, kiapo chetu ni mara moja. Dr. Magomo, uongo kweli? Lakini nyie kila mwaka mnakumbushwa kwamba hiki ni kiapo chako. Kwa naomba tuzingatie. Mimi najua hapa watu wanasema customer care, watu wafundishwe customer care. Lakini Sister Ziada, yani customer care ipo kwenye ile ethical conduct code. Kwisha. Yani pale ndio kila kitu kipo. Tutakuja tutaelezwa ni vizuri. Lakini hivi leo kama utarudi utaisoma ile ethical conduct. Customer care iko pale. Kila kitu kiko pale. Tunaambiwa mpaka umwangalie vipi mgonjwa, umhudumie vipi. Kila kitu kipo. Na tumesoma zile ethics, tukijibana pale Maadili yale tukiyazingatia tutakuwa tunafanya vizuri sana. Na maadili yetu yale yanatueleza vizuri, hata kama utatoka hapo mtu atakuwa amekutukana amekupiga, lakini immediately anaanguka chini, wewe una wajibu wa kumsaidia kwa sababu ndiyo kazi yako wewe. Lakini jambo la pili ambalo nilikuwa nataka kuwa hasa na lenyewe tulifuate, professionalism. Tuzingatie ile professionalism ya kwetu. Pale unapopata malalamiko, unajua saa nyingine sasa hivi sekta hii ya kwetu kila watu wanafanya biashara zao. Kuna wengine unaweza ukakuta kwamba wakafanya vitu ambavyo haviendani na profession. Upo kwenye ethics au umemwona mtu umefanya hivi na hivi, lakini ku remain as a profession ni jambo ambalo ni la msingi sana. Swala la customer care, najua kutakuwa na mada itazungumzwa, lakini mimi nikwambie, pamoja na mada itakayotolewa hii, nendeni mkasome ile ethical conduct code inatueleza nini, tukaiangalie vizuri sana. Ukiangalia pale kila kitu kipo hapo.
Kikao hiki ni mahususi kwa ajili ya kujadili huduma za uuguzi na ukunga nchini Tanzania, lakini pia kuweka mikakati endelevu juu ya namna bora ya kuweza kuboresha huduma hizi kama anavyobainisha muuguzi mkuu wa serikali Bi Ziada Sela.
Kwamba kikao hiki ni mahususi kwa ajili ya kujadili huduma za uuguzi na ukunga, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati endelevu ya kuboresha huduma za uuguzi na ukunga katika ngazi zote. Pia kupata nafasi ya kujifunza masuala mbalimbali ikiwemo uongozi, kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinatukuta sisi wauguzi, kuweka mikakati ya kuitatua. Lakini pia tutatumia fursa hii kujadili mambo mbalimbali ikiwemo utoaji wa huduma zenye staha zinazojali utu, heshima na upendo, ikiwemo maadili na customer care. Baada ya kikao hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kuja na majawabu thabiti ili kuweza kutatua changamoto hii kubwa na kwa kuzingatia nchi inajiandaa kuelekea kwenye mpango wa bima ya afya kwa wote. Hii itatusaidia sana kuhakikisha tunavutia wateja wetu na kuongeza mapato ya hospitali, lakini pia na wateja kupata huduma iliyokuwa bora. Lengo kuu la mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutoa mafunzo mahususi ya kuwezesha kusimamia huduma ya afya ya uzazi na mtoto, lakini mafunzo ya stadi za uongozi pamoja na kusimamia maadili ya taaluma na utumishi wa umma kwa ujumla. Mafunzo ya kusimamia utoaji wa huduma bora kwa kuzingatia utu, heshima na maadili, lakini pia mikakati ya kwenda kuhakikisha elimu ya umuhimu wa bima ya afya kwa wote inatolewa kwa wadau wote.
Kwa hayo na mengine mengi zaidi, usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii Elimu ya Afya kwa Umma kwenye Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia YouTube, Elimu ya Afya kwa Umma Online TV. Mimi ni Amos Mwakitalo, baki nasi.